Ndugu zangu wapendwa, sisi mara nyingi tunapojua kwamba kuna matukio ambayo yanafuata kesho au yatatukia kesho au kesho kutwa, tunajua kwamba huwa tuna tabia ya kujiandaa, kufanya matayarisho, kufanya mazoezi. Kama wanaharusi wanafanya mazoezi kwamba siku hiyo itakuwaje na majibu yale watayajibu vipi. Na hivyo ndivyo mara nyingi tunavyofanya, kwa sababu tunataka kwamba lile tukio ambalo tunakwenda kulifanya tuweze kulifanya kikamilifu. Sasa katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutukumbusha kwamba tuna uhakika wa ukomo wa maisha yetu hapa duniani, na vile vile tuna uhakika kwamba kuna hukumu baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Sasa hivyo vitu tuna uhakika navyo, lakini hatujui tukio hilo litatokea lini, kwamba lini tutaondoka katika maisha haya ya ulimwengu huu. Sasa hatuwezi kusema kesho, hatuwezi kusema kesho kutwa, hatuwezi kusema tutafikia uzee, na hata tukifikia uzee hatuwezi kujua ni umri gani hasa katika uzee tutaondoka duniani. Na hivyo anachotuambia kwamba kama ambavyo tunajipanga, tunajitayarisha kwa matukio ambayo yapo mbele yetu katika maisha. Sasa hili ambalo hatuna uhakika litatokea lini, maana yake ni kwamba tujiandae kila siku, tujiandae leo, tujiandae kesho kutwa, yani kila siku unayoamka mtu ajitayarishe. Lakini swali kubwa ambalo pengine wengi tunajiuliza kwamba tunajitayarisha kufanya nini? Yaani kwamba tunapojitayarisha kwa ajili ya uzima wa milele, kwa ajili ya hukumu, kwa ajili ya kuondoka katika ulimwengu huu, tujitayarishe kufanya nini? Kujitayarisha la kwanza ni kwamba lazima tuyafanye tu yale ambayo tunayafanya katika maisha yetu. Sio kwamba sasa tutaanza kubadili ratiba zetu, tutafanya vitu tofauti. Aliye mpishi, anayefanya kazi ofisini na kadhalika, ataendelea kuyafanya hayo. Lakini katika hayo yote anayoyafanya ambayo ni majukumu yake ya kawaida, lazima ayafanye kikamilifu na kwa upendo, na ajitoe, asitegee kazi na kadhalika, aweze kushirikiana na wenzake na kadhalika. Lakini katika maisha yake ya sala vile vile hayo asiyaache, shiriki sakramenti. Kwa hivyo hayo yote ambayo katika maisha yako unayafanya, yale yale ya kawaida, wajibu wako wa kawaida, uweze kuhakikisha kwamba hayo unayafanya kikamilifu, kwa sababu hoja kubwa kwamba hatujui saa wala siku. Na hivyo kama ambavyo umetoa mfano katika Injili kwamba ungejua kwamba mwizi atakuja kesho, bila shaka ungekesha, ungejitayarisha kwamba asije akakuvamia akakukuta kama mtu ambaye hujielewi. Lakini hivyo hivyo basi maisha yetu, kwa sababu tuna uhakika kwamba yana ukomo, basi tuweze kujitayarisha kila siku kama ambavyo Kristo anataka. Tuombe neema ya Mungu ili tuweze kufanya kazi hiyo ya kujitayarisha siku zote na kujijua kwamba tunapokuwa hapa safarini siku zote tunajua kwamba tutaondoka saa yoyote.